Bwana Yesu asifiwe sana, mpendo wangu katika Kristo Yesu. Nakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa jina langu naitwa Pastor James Mwemezi kutokea hapa nchini Tanzania. Yamkini unanifuatilia ukiwa nchini Kongo, unanifuatilia ukiwa nchini Kenya. Yamkini pia unanifuatilia ukiwa nje ya nchi sana kabisa huko Marekani. Na kualika sana kwenye ujumbe huu wa asubuhi njema ya leo wa muda na saa hii kulingana na maeneo uliyopo. Sisi kwetu huku Tanzania muda huu ni saa 4 kamili za asubuhi. Na kualika kwenye ujumbe wa neno la Mungu ambao unasema Mungu ni wa baraka. Mungu ni wa baraka. Mimi kufahamu sana kabisa rafiki yangu mpendwa kwamba Mungu wetu ni Mungu aliyejaa baraka, anayewaza mema kwa ajili ya watu wake aliowaumba, hajawahi kutuwazia mambo yaliyo mabaya. Na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, tutasoma mistari hii na kuifafanua vizuri. Maandiko inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wangu. Mahali hapa tunajifunza mambo kadha wa kadha. Mungu anazungumza kwa habari ya maisha mwanadamu, jinsi ambavyo ameyapangilia yeye mwenyewe. Na Mungu baada ya kupangilia maisha mwanadamu ameweka utaratibu kama huu. Hapa nazungumzia mambo makubwa matatu kwenye mistari hii ambayo tumesoma 7. Jambo la kwanza nazungumzia kwa habari ya kukubariki. Wanadamu wengi wanaishi kwenye mateso, wanaishi kwenye kutafuta ambapo pasina kufanikiwa, wanaishi kwenye kujiuliza. Mtu anafanya kazi lakini hafanikiwi. Lakini Mungu anasema kwamba atakufanikisha maisha yako wewe na watoto wako, na mipango yako kwenye maisha yako itaweza kukamilika. Lakini ili ikamilike, inabidi wewe mwanadamu unayesikiliza ujumbe huu kwanza ukubaliane na Bwana Mungu wako. Matatizo mengi ambayo shetani analeta kwetu ili kututesa, kutesa watoto wetu, kutesa maisha yetu, yanatokana na sisi kutokumjua Mungu. Mtu akimjua Mungu, ukimjua Mungu mpendo wangu, shetani hawezi kuingilia maisha yako hivi hivi, kwa sababu utakuwa na nguvu za kumshinda. Kwa hiyo ukimfahamu Mungu ni sawa sawa na mtu aliyejenga urafiki na kituo cha polisi. Ukijenga urafiki na Mungu ni sawa sawa na mtu aliyejenga urafiki na kituo cha polisi, kwa sababu hawezi kuguswa. Akiguswa tu simu inalia, tayari yule mtu anafungwa aliyeweza kuleta vurugu katika mtaa fulani. Likewise, ndivyo ilivyo hata kwa mtu ambaye amejipatanisha kwa Mungu wake. Ukimsogelea Mungu wako, ndivyo baraka zako zinasogea kwako. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu anazungumzia habari ya kukubariki wewe na watoto wako